Hii ni episode ya tatu ya recap yetu. Tayari bidada Jehi alikuwa amepokea ujumbe wa kutisha sana katika simu yake, na alipopata ujumbe huu aliogopa sana. Alitamani kuwahi kwenda kumwambia babake ukweli halisi, kwa sababu mtu aliyekuwa amemtumia huu ujumbe akasema kwamba nitamtumia babako kila kitu. Sasa ni kitu gani ambacho atamtumia babake kila kitu? Bidada akawa na hofu sana. Na siku ya kesho yake bidada Jehi akamfuata babake katika mawindo. Huyu babake bana ni mwenyekiti wa kampuni kubwa sana hapa Korea. Na ghafla wakati mzee Yuni anaendelea kumfundisha binti yake namna ya kuwinda, simu yake ikawa inaita, ikabidi kuipokea. Alipokuwa ameipokea akamtazama binti yake kwa hasira sana. Alafu katika sekunde za kuhesabu tu mzee akanyanyua bunduki yake akamwekea bidada usoni, akamwambia nilikukataza kuwa kama mama yako. Sasa kumbe ilikuwa ni mawazo tu ya bidada kwamba mzee wake atapokea simu afu itakupo hivi. Na kumbe ile simu iliyokuwa imepigwa kwa mzee Yuni ilikuwa ni simu ya ofisini tu, na alikuwa anaitwa kwa sababu kuna kidharura kidogo, kwa akawa na aga na kusema kwamba mimi naelekea katika mambo yangu mengine ya kiofisi, naomba muendelee kuinda. Kesho yake tena tukirudi huku shuleni, Mwamba Kangha alikuwa katika chumba cha makabati. Sasa wakati huo Mwamba akawa ameingia Ian. Nakumbuka kwamba jamaa akiingia wanafunzi wote mnatakiwa kutawanyika. Kila mwanafunzi alitawanyika ndani ya hicho chumba cha makabati, lakini Mwamba Kangha peke yake ndio alikuwa ameweza kubakia, na hata Lian hakuwa na habari na yeye, akawa anabadilishana na mtu madawa ya kulevya mbele ya Mwamba Kangha. Na hii kitu alichokuwa anakiona kikawa kinamkumbusha matukio ambayo yalipitaga zamani kidogo. Kakake amewahi kumwambia mdogo wake kwamba katika shule aliyokuwa akisoma amewahi kuwa tricked kwa kuwekewa madawa ya kulevya. Sasa Kangha alikuwa hamuamini kabisa kakake, akasema wanafunzi hawawezi kumiliki madawa ya kulevya. Leo ndo kwa macho yake ameweza kuona wanafunzi wanafanya biashara ya madawa ya kulevya hapa hapa shuleni. Kwanza kabisa Mwamba Kangha alijisikia vibaya kwa kuto kumwamini kakake aliyetangulia mbele za haki. Kimoyomoyo akawa anaomba hata msamaha. Sasa Mwamba Kangha akamwambia Mwamba Rian, akasema hamwezi mkaifanya shule kuwa uchafu namna hii kufanyia biashara za madawa ya kulevya. Mimi nahakikisha kwamba naondoa huu mtindo na tabia yako unaoifanya. Mwamba Rian alimwambia Kangha, hebu jaribu kufanya hicho kitu alafu utagundua siku hiyo kwamba mimi ndio sheria yenyewe. Jamaa akiwa anarudi nyumbani alishika bracelet ambayo kaka yake alimwachia na aliapa kuja kulipa kisasi. Lazima alipe kisasi hiyo. Sasa kesho yake wanafunzi wote waliokuja kwa scholarship hapa shuleni wakawa wanajaribu kujadili ni kwa namna gani watamfundisha Mwamba Kangha adabu, kwa sababu huyu atasababishia matatizo mpaka wao. Kwa hiyo wakawa wanaandaa mtego na namna ambavyo atakwenda kumkamata jamaa na kumdunda sana, ikiwezekana apotee kabisa katika hii mitaa ya shule. Lakini rais wa shule wakati anapitapita katika mitaa hii, si ndio akasikia huu mjadala bana, moja kwa moja akaelekea katika ofisi ya mkuu wa shule na akasema bana, kuna mchakato na mipango ya kuweza kumshambulia Mwamba Kang. Lakini mama yake alijua madhara ya mwanafunzi yote kujiingiza katika mambo ya wengine, akamwambia mwanangu, wala usifuatilie hayo maswala na kuomba dili na mambo yako tu. Lakini dogo akafunguka akasema, wajibu wangu kama rais wa shule ni pamoja na kuripoti mambo yote ambayo naona na utofauti ama yatahatarisha usalama wa mtu yeyote hapa shuleni. Kwa hiyo siko tayari kuachia jambo hili. Alafu dogo mtu akafunguka akisema kwamba hivi mama, umesahau kwamba hata kaka yake na huyo Kangha alipatia matatizo hapa hapa shuleni na jambo lake umelifunikia, hutaki kabisa kuliumbua. Lakini mama mtu akajifanya hajaelewa kabisa nini ambacho mtoto wake anazungumza, akamwambia hebu toka hapa, nenda darasani. Hasa Mwamba Kangha akaenda kuripoti kwa mwalimu kwamba ana wasiwasi na kabati la Mwamba Rian huenda lina madawa ya kulevya na ana uhakika huo. Lakini mwalimu akasema ni makosa kufungua kabati la mwanafunzi yeyote yule hapa shuleni. Ila Mwamba Kang akasema, mwalimu, hivi unajua kwamba unafunikia maovu eh? Unajua kabisa kwamba Mwamba anafanya madawa ya kulevya na bado umekaa kimya na hautaki kabisa kuripoti, si ndio? Lakini mwalimu akamwambia Bwana Kang kwamba unatakiwa kujua mipaka yako na uheshimu maamuzi na siri za watu wengine. Lakini Mwamba akasema naheshimu kila kitu, lakini siwezi nikawa mbwa wa matajiri. Mwalimu alimaindi sana. Kwa lugha nyepesi ni kama Kang alikuwa anamtukana kwa kusema kwamba mwalimu ni mbwa wa matajiri kwa sababu anafunikia maovu ya watoto wote wa matajiri. Na Mwamba Kang akamtishia mwalimu akisema kwamba kama usiposhirikiana na mimi kwenda kufungua hilo loka la huyu jamaa, basi nakuhakikishia kwamba siku ya kesho nitaita waandishi wa habari na kueleza kwamba ndani ya Joshin School kuna madawa ya kulevya. Mwalimu alivyosikia hivyo haraka sana akamwambia haya, twende sasa tukakague hayo madawa ya kulevya kama yapo. Hasa walipofika katika roka ya Mwamba hawakuamini macho yao. Kumbe ndani kulikuwa hata hakuna madawa ya kulevya, vilikuwa tu vidonge vya kuweza kuondoa mawazo. Na mwalimu akasema hivi ni vidonge vya kuondoa mawazo tu. Na ni kweli Mwamba alipotazama aligundua kabisa kweli hivi ni vidonge tu. Basi bana akajikuta kidogo limemshuka hilo, mwalimu akawa ameondoka. Hasa bidada Jehi alikutana na bidada Hera na akamwambia kwamba naomba unitafutie haka mwenye uwezo wa kuingilia mawasiliano na kugundua kama message imetumwa na mtu. Sasa aniambie huyo mtu aliyetuma ni nani. Sasa bidada Hera akawa anauliza, sasa kwa nini unataka kupeleleza na kutaka kujua huyo mtu ni nani? Sasa bidada Jehi akawa anasema kwamba mwaka jana mwezi wa 7 hivi kuna mtu mmoja alikuwa mpataga ajali na ikapelekea kifo chake. Hiyo ajali ilitokea katika usiku wa sherehe ya birthday, pindi ambapo tulikuwa tumeenda katika Ya mwamba Ujini, kama unakumbuka kipindi kile. Na bidada Jehi akawa anasema nimetumiwa picha na video za tukio lote lile lilikuwa limeendelea kipindi kile, na nimekumbushwa kwamba unakumbuka mwezi wa 7 mwaka jana. Sasa sielewi kwa nini huyu mtu amenitumia message kama hiyo. Sasa bidada Hera wakati anaendelea naye kukumbuka ile tukio la mwezi wa 7 lilivyokuwa, akawa anakumbuka kuna tukio la ajabu sana lilifanywa na mwamba Rian. Kumbe alikuwa anachepuka na Rian siku hiyo hiyo. Sasa alishtuka sana aliposikia kwamba kuna mtu eti ana video za tukio nzima. Sasa hilo tukio zima isije ikawa na mwenyewe alirekodiwa akiwa na mwamba Rian. Basi haraka sana bidada Hera akamtafuta mtaalamu wa IT kutokea PVP Media Max ili aweze kudukua na kugundua ni nani aliyeweza kutuma ule ujumbe kwa bidada Jehi. Sasa siku ya kesho yake hapa shuleni bana, kulikuwa kuna masherehe fulani hivi, yani siku kama ya mapumziko hivi, kwa wanafunzi wanaelekea katika maeneo fulani hivi ya kula bata kidogo. Tuliokuja kusoma Joshin School kwa scholarship, basi tunapanda basi letu hilo, japokuwa ni la kifahari, lakini hawa waliokuja na mawe yao, yani pesa zao kama zote, basi walikuwa wamepanda magari ya kifahari, magari yao binafsi. Lakini ile timu ya madoni ya matajiri ya watu wanne, wao walichukua helikopta moja kwa moja mpaka katika maeneo ya michezo. Na hata hii michezo ilitofautiana kidogo, kwani waliokuwa wanacheza gofu ni watoto wa kitajiri pekee, alafu hawa ambao utajiri wao ni wakati tu waliendelea kuogelea katika maeneo ya swimming pool. Na wenzangu na mimi sasa, kuna kilima kilikuwa kimeandaliwa kwa ajili ya kukomaza vigimbi. Eh bwana we, watoto wote wa maskini walikuwa wanapanda milima. Na kulikuwa kuna kamjadala fulani hivi kwamba leo kutakuwa kuna mashindano, kwa wanafunzi wakawa wanayazungumzia mashindano namna ambavyo yatakwenda kuwa. Na hapa wakiwa katika maeneo haya ya michezo pia watakwenda kuishi katika nyumba za huko huko maalum kabisa. Lakini rais wa shule wakati anamkabidhi mwamba Kangha nyumba ambayo atakwenda kuishi katika maeneo haya ya makambi, basi alimwambia jamaa awe na tahadhari kubwa sana na awe makini sana. Na alimwambia kwamba usipende kujichanganya kwa watu wengine, na ikiwezekana uwege unajificha na hata usionekane kama upo. Lakini huku upande wa pili, watoto wa kitajiri, watoto wa kike, bidada Jehi pamoja na Hela walikuwa wanajaribu kudiskasi juu ya mpango ule haka ambao alikuwa anamtafuta, na bidada Hela anasema kwamba amempata haka tayari. Bidada Jehi akasema huyo haka awasaidie kupata namba ya mtu aliyeweza kutuma huo ujumbe, yeye anahitaji kuwasiliana naye. Sasa bidada Hela akaanza kuwa na wasiwasi kwamba kwa nini awasiliane na mtu aliyetuma ujumbe huo? Mimi nilijua kwamba lengo letu ni kumjua tu mtu huyo, kumbe anataka mawasiliano naye, ni kwa nini na kwa nini anataka mawasiliano na huyo mtu? Baadaye kidogo, kama kawaida ya hawa matajiri huwa wanakaga wanne tu, Mwamba Rian pamoja na bidada Jehi, Ujin pamoja na bidada Hera. Lakini ile wanataka kuanza kupiga story tu, bidada Jehi akaomba ruksa ya kujitenga kidogo, lakini Mwamba Rian akaanza kuuliza kwani una hasira na mimi? Lakini bidada akasema kila nikitazama sura yako napata kichefuchefu, natamani kutapika, kwa sitamani nifikie katika hatua hiyo. Basi bidada akawa anaondoka. Mwamba Ujin akaenda kumfuata shemeji yake, Shem, Shem nisubiri basi. Hasa kama kawaida kabidada Hera kanampendaga sana Mwamba Rian, kaka kambaki naye hapa ndo kakaanza kupiga naye story kwa furaha kabisa. Hasa bidada Hera akazidi kumwambia Mwamba kwamba nimewahi kukwambia kuwa tafuta mwanamke mwingine umfanye bidada awe na wivu, naamini kabisa atakurudia na atakupenda sana tu. Lakini Mwamba akasema haiwezekaniki, anamjua vyema bidada Jehi, aweze akabadilisha maamuzi yake kisa yeye amepata mwanamke mwingine. Bidada Hera akasema ni kweli inaweza ikawa ni ngumu, lakini kama akigundua kwamba una deti na rafiki yake basi lazima atageuza maamuzi yake. Una maana gani? Namaanisha kwamba deti na mimi, kwa sababu kama yeye alikuwa tayari kudeti na Mwamba Kangha japokuwa kwa siku moja tu na ulipata wivu, ndivyo ambavyo hata yeye mwenyewe ukideti na mtu mwingine tu atapata wivu. Huku upande wa pili bana, shuleni mwalimu akawa anamwagiza Mwamba Kangha kwamba akanunue zile dawa za kuondoa stress kwa watoto wa matajiri. Akamwambia pesa hiyo hapo, hakikisha unanunua za kutosha eh? Nataka uzizoee ili siku nyingine usije ukasema ni madawa ya kulevya, kwa sababu ushindwe wewe kuambia waandishi wa habari. Mwamba akasema sawa madam, nimekuelewa, inatosha kuniagiza kununua dawa za kuondoa stress basi. Basi mshikaji bana, bila mawazo yeye akachukua kabaiskeli kake mdogo mdogo huyo kwenda dukani kununua hizo dawa za kuondoa stress kwa watoto wa matajiri. Sasa wakati Mwamba alikuwa anaelekea huko dukani, si akakutana na bidada Jehi. Bidada Jehi akaomba lift. Samahani kaka, naomba lift, nataka na mwenyewe nikanunue fegi. Kwa bahati mbaya sana walikuwa wanapita jirani kabisa na bidada Hera alipokuwa ameketi na Mwamba Rian. Basi akawa anamwambia umeona sasa wawili hao wameshaanza kupendana, wewe umeshaanza kupata wivu. Ndivyo ambavyo na wewe ukipendana na mtu mwingine watakapokuwa wanapata wivu. Sasa wakati wanaelekea kidogo, bidada Jehi alijisikia raha sana kwa sababu ni kwa mara ya kwanza katika maisha yake anapanda baiskeli, usafiri wa kimaskini namna hii. Lakini aligundua kwamba baiskeli ina upepo mzuri sana, lakini pia namna ambavyo anaweza kuyamudu mazingira, namna ambavyo anaenjoy mazingira, yani da alijikuta anafurahia kidogo. Lakini hata kabla hawajafika mbali sana, mvua ikaanza kunyesha, wakajikuta tu wanaweza kupozi kando kidogo hivyo, wakaanza kupiga story hapo. Lakini wakati huu kuna kapapi fulani kakaka amekuja pale, kakajipukuta maji yake, maji akamwagikia bidada Jehi, akawa anacheka. Basi Mwamba akawa ndo anamuona kwa mara ya kwanza bidada anaweza kucheka yani, na akaongea tu kwamba da, unakopo mrembo sana ukitabasamu, kumbe wewe ni mzuri. Jamaa aliongea kawaida, lakini haya maneno yalipenya katika moyo wa bidada, Sio poa, yani alijikuta anajisikia amani ya moyo wake. Hapo jamaa akawa anashangaa, sijui kwa nini watoto wa kitajiri mna kila kitu lakini utabasamu muda wote umenuna tu. Lakini bidada Jehi akasema dunia ina mengi na pesa sio kila kitu. Lakini mwamba Kangha akasema yeye anapitia mengi sana lakini tabasamu halizibi kabisa, pindi anapopata nafasi ya kutabasamu anatabasamu tu. Ila bidada alikuwa anaangalia hali ya hewa namna ambavyo inaenda, akagundua kwamba hii mvua hii sio mvua ya kukatika, hizi ni mvua za Mbeya zile ambazo zikianza kunyesha hazikati kabisa. Na bidada akajitoa muhanga mdogo mdogo, akawa anarudi katika kempo. Sasa wakati anaendelea kurudi, mwamba akamuwahi na akamfunika shati lake na wakaendelea kurudi taratibu wakiwa pamoja, na mpaka ule muda wanafika katika kambi, basi waligundua kwamba tayari mvua ilikuwa imeshakata kabisa, na bidada Jehi aliomba kwenda kuikausha shati ya mwamba ndo amrudishie. Jamaa akakubali. Wanafunzi wa kimasikini wanamsubiri Kangha aweze kurejea, kwani wanataka kumtembezea kichapo kizito, wamfundishe adabu ili aweze kuwaheshimu watoto wa kitajiri ili wasije wakaingia katika matatizo hata wao. Episodi ya tatu inakomea hapa na episodi ya nne itakwenda kutupa majibu ya nini ambacho kitakwenda kujiri. Nikukumbushe kwamba picha hii imezaminiwa na mtu ambaye utakwenda kugusa alama ya kusubscribe hapo chini. Utagundua kuna chaneli mbili zimeungana. Sasa ile chaneli ya chini ukiweza kuigusa alama ya kusubscribe ndio chaneli ya mtu aliyeweza kutudhamini picha hii mpaka imeweza kutoka. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kwenda kugusa alama ya kusubscribe katika chaneli yake, ndio inasababisha picha ziweze kutoka kwa haraka zaidi. Na ni rahisi sana kumtia moyo mtu aliyeweza kutuwezesha picha hii katoka. Unatakiwa kugusa alama ya kusubscribe katika chaneli yangu hapo moja kwa moja upande wa chini utaiona kuna chaneli imejitokeza, utagusa alama ya kusubscribe hapo, utakuwa umemtia moyo. Na kwa kufanya hivyo basi picha hii tutaisogeza mpaka fainali siku ya leo leo. E bwana we, hakikisha kwamba unakaa jirani na chaneli yako ukiwa umegusa alama ya kusubscribe.